Louange et remerciement à notre Dieu,
Shangwe na shukurani ziwe kwa Mungu wetu, maana tunaweza mtumainia katika hali yote ya maisha na katika majira yote, na tunaisemaka bila kuchoka, sana sana katika siku zetu, kwa maana hii ni wakati hatari, wakati mbaya.
car nous pouvons lui faire confiance dans la vie et dans toutes les... Nous le répétons sans cesse, surtout parce que c'est un temps grave, mais son peuple peut lui faire confiance dans toutes circonstances,
Lakini taifa lake linaweza mtumainia katika majira yote,
car son peuple
maana taifa lake linajua ya kwamba neema ya Mungu ni ya ajabu sana.
merveilleux. Et dans le psaume 36, il est écrit, Ô Seigneur, jusqu'aux cieux s'étend ta grâce,
Na ndani ya Zaburi 36 kwenye mstari wa 6 imeandikwa, wema wako e Bwana unafika hata mbingu,
jusqu'aux nuées ta
uaminifu wako hata mbinguni.
justice est ferme comme les montagnes de Dieu.
Haki yako ni kama milima ya Mungu,
Tes jugements au vaste,
hukumu zako ni vilindi vikubwa.
tu secours les hommes et
E Bwana, unaokoa mtu na nyama.
verset 8, quelle est
Mstari wa 8,
précieuse ta
wema wako ni wa damani sana e Mungu, na wana wa watu wanakimbilia kivuli cha mabawa yako.
et les enfants des refuge à l'ombre de tes ailes. Verset 9, ils se délectent
Mstari wa 9, watashibishwa kabisa kwa unono wa nyumba yako, na utawakunywesha mto wa furaha zako.
viendra des abreuves au d'eau. Verset 10, car en toi est la source et ta lumière
Mstari wa 10, maana kwako ni chemuchemu ya uzima, na katika nuru yako tunaona nuru.
lumière. Verset 11, mets grâce pour ceux
Mstari wa 11, wadumishe wema wako kwao ambao wanakujua, na haki yako kwao walio haki moyoni.
qui dont les pensées honorables. Verset 12,
Mstari wa 12.
verset 12, que le pied de l'orgueil
Mstari wa 12, mguu wa kiburi
ne me foule pas de l'iniquité.
usinikaribie, na mkono wa mwovu usinifukuze.
Verset 13,
Mstari wa 13,
un jour les malfaiteurs seront tombés, ils seront ils ne se reviendront pas.
huko watenda maovu wameanguka, wameangushwa, wala hawataweza kusimama.
Ensuite, du psaume
Na kisha
37,
ndani ya Zaburi 37 kwenye mstari wa kwanza, usijisumbushe mwenyewe kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwe na hasidi juu yao wasiotenda haki.
verset 1, ne t'indigne pas contre les méchants, contre ceux qui font de l'herbe qui se sèche,
Maana kama majani watakatwa chini bado kidogo, na watakauka kama majani mabichi.
le Seigneur fait le bien et pratique
Utumainie Bwana na tenda wema, ukae katika nchi na kufuata uaminifu.
fait
Mstari wa 4, ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana, naye atakupa wewe maombi ya moyo wako.
ce que ton plaisir. Verset 5, recommande au Seigneur et mets en lui
Mstari wa 5, wekea Bwana njia yako, umwekee tumaini lako, naye atafanya, naye atafanya.
agira. Il agira. Il ta justice comme la lumière
Mstari wa 6, naye atatokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama mwanga wa asubuhi.
l'éclat. Verset 7. Tranquille devant le Seigneur ne t'indigne pas celui qui
Mstari wa 7, ukae kimya mbele ya Bwana na kumngojea na saburi. Usijisumbushe mwenyewe kwa sababu yake aliye na heri katika njia yake, kwa sababu ya mtu anayefanya hila.
contre l'homme. Retire-toi de et renonce.
Mstari wa 8, ukomeshe hasira na acha kasirani.
Ne te pas, elle ne nuit qu'au mal.
Usijisumbushe, mwisho wake ni kutenda mabaya tu.
Verset 9. Seront mais
Maana watenda mabaya watakatiliwa mbali, lakini wale wanaomngojea Bwana watariti nchi.
le Seigneur pour et le méchant ne sera plus
Mstari wa 10, maana bado kidogo mwovu hatakuwa, ndiyo utafikiri sana pahali pake, naye hatakuwa.
de son lieu et il verset 11.
Mstari wa 11, lakini wapole watariti nchi na watajifurahisha katika wingi wa salama.
En silence et se réjouiront jusque-là.
Mpaka hapa,
Cette sainte et précieuse parole de Dieu.
ili neno takatifu ni la damani la Mungu.
Pour moi, ce verset grand, dans le psaume 36, Ô Seigneur,
Kwangu mimi shahiri hii ni kubwa sana. Ndani ya Zaburi 36 kwenye mstari wa 6 inasema
bonté atteint jusqu'aux cieux, fidélité jusqu'aux nuées.
ya kwamba wema wako e Bwana unafika hata mbingu, uaminifu wako hata mbinguni.
C'est quelque chose de merveilleux.
Ni kitu fulani cha ajabu.
Et ce compositeur de chansons a chanté, en Jésus me confie, je confie
Na huu mwimba nyimbo aliimba ya kwamba ndani ya Yesu ninajiweka katika wakati wote, ninajiweka kwake na hata ndani ya umilele yote.
Quand l'adversité arrive, je me dis,
Wakati uadui inapokuja, ninakimbia ndani ya Yesu peke yake.
nous ne pouvons faire confiance au Seigneur, car nous passé.
Tunaweza kutumainia Bwana kwa maana tunajua ya kwamba neema yake inakwenda mpaka mbinguni.
Dieu, il n'en ira pas de même pour les hommes, mais nous savons qu'il pour le Seigneur.
Haitakuwa hivyo hivyo kwa watu, lakini iko tofauti na Bwana, na ndiyo maana tunanyanyua macho yetu kwake pia katika saa hii ya asubuhi, na tunangoja kwake ili atubariki katika wingi wa neema yake, kwa maana tunajua ya kwamba ni vema kumtumainia, ni damani sana kumtumainia na kusikia maneno ya damani ambayo aliyotayarisha kwa ajili yetu kila siku.
Car nous savons qu'il est délicieux précieux
Na kwa ajili ya hiyo tunataka tuweze kumshukuru na tumusifu na kumuletea tena utukufu asubuhi hii. Tusimame sasa kwa ajili ya kufanya hivyo.
Père céleste, nous te remercions du fond
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kutoka vilindi vya mioyo yetu
pour ce jour de repos, pour ce
na pia kwa ajili ya siku hii ya pumziko, kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya mambo haya makubwa uliyofanya, na kwamba tunaweza kukiri pamoja na mwimba Zaburi na kusema kwamba neema yako inafika hata mbinguni na uaminifu wako hata katika mawingu.
nous pouvons confesser qu'il n'y avait pas cela.
Bwana, kama haingekuwa hivyo, tungeliweza kukata tumaini na tungeliweza kwenda mbali tukijua ya kwamba hakuna tena tumaini na uaminifu, lakini neema yako ni kubwa kuliko jinsi wanadamu wanavyowaza, na ndiyo maana tunakuabudu na tunatukuza jina lako la utukufu.
Plus d'espoir.
Bwana, tunafurahi sana kwa maana tunaweza kuangalia wewe, kwa maana hatusimame na hatuwezi kujisumbua Bwana, au kujisumbusha kwa ajili ya wale wanaofanya mabaya, na tuwezi hata kukasirikia wale waovu Bwana.
Ne pas nous ne pas nous qui font le mal. Nos regards
Lakini Bwana, kuona kwetu inakuangalia wewe, Mungu mkubwa na Mungu wa kweli, kwa maana tunajua Bwana ya kwamba neno lako la ajabu linatuchukua na linatuvukisha katika mambo yote. Haleluya!
À ton nom.
Kwa jina lako Bwana. Mwimba Zaburi alisema kwa sauti kubwa ya kwamba jipatie Bwana na utende mema, uishi katika nchi na utende uwema au uaminifu.
Le pays l'intégrité. En tout temps,
Bwana, tunataka katika wakati wote tuweze kujiweka kwako
Seigneur, nos voix confiées
na tuweze kutumainia Bwana. Bwana, pia sauti zetu zinajiweka kwako na pia hata muda huu na saa hii. Bwana, tunakushukuru kwa maana unatubariki tena asubuhi hii. Bwana, tusaidie sisi sote tuliokuja ili tuweze kuwekwa ndani uzima, tuweze kuwekwa ndani uzima na wewe, na tuwekwe nguvu na wewe Bwana. Bwana, tunakuomba uweze kutoa ndani mwetu yote isiyokuwa yako, yote isiyotoka kwako Bwana, toka ndani ya moyo wangu, ndani ya mioyo yetu sisi sote Bwana, tunakuabudu na tunasifu neema yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nous asseyons.
Tunakaa.
Louange et merci au Seigneur.
Sifa na asante kwa Bwana.
J'aimerais que quelqu'un d'autre se tienne ici pour partager la parole.
Ningelipenda mtu mwingine asimame hapa kwa ajili ya kugawa neno pamoja nasi.
Et pourtant nous sommes reconnaissants
Na ijapokuwa tunashukuru kwa ajili ya kila siku, sana sana kwa kila saha ambayo tunaweza kuwa sote pamoja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na kuliacha lisizungumzie tena.
en particulier pour chaque nous pouvons être ensemble et la laisser nous parler. C'est une époque où Dieu n'a plus grand chose à dire.
Hii ni wakati ambayo Mungu hana mambo mengi au mambo makubwa ya kuambia watu wengi.
Tout le monde parle, beaucoup parlent, n'a pas la parole.
Wote wanazungumza, wengi wanazungumza, lakini Mungu hana neno lake pale.
Des gens
Lakini kuna watu tena ambao walioweza kote kudharauliwa na kunyenyekezwa,
ne peuvent plus écouter que quand c'est le Seigneur qui parle.
ambao wanaweza tu kusikiliza wakati tu Bwana anazungumza. Na wale ambao wanaonyenyekezwa au kudharauliwa watanyenyekezwa tena zaidi, ili Bwana aweze kutuzungumzia.
Qu'au jour du Seigneur,
Tunajua ya kwamba katika siku za Bwana kulikuwa wengi ambao waliokuwa wakizungumza kuhusu Mungu,
on avait beaucoup qui parlaient de la venue,
waliokuwa wakizungumza kuhusu hata kuja kwa Masia, lakini ambao hawakuweza kusikia Mungu, ambao hawakuweza kutambua hata Masia, na ambao waliokuwa wakipita pembeni ya yote ambayo Bwana aliyokuwa akifanya ndani ya wakati wao.
qui ne comprenaient pas Dieu, reconnaissaient passaient Et c'est exactement Ce qui va se passer maintenant,
Na ni hiyo ndiyo itakayofanyika tena sasa.
un peuple absolument indigne
Kuna baki taifa ambalo lisiloweza kustahili kufuata Bwana,
le Seigneur et ceux qui sont considérés ou
na wale ambao wanaohesabiliwa au wanaoweza kupenda
considérés lui-même,
uhesabiliwe wao wenyewe, wanawaza hii hawa watu wanyonge wanakusanyika karibu yake.
vulgaire peuple. On disait autrefois, est-ce qu'un seul
Na wakati walipokuwa wakisema ya kwamba kuna mmoja wa wakubwa wetu wanaomwamini, mnajua ya kwamba ilikuwa hiyo swali katika Yohana sura 9, wakati huyo aliyekuwa amezaliwa kipofu alipopata kuona.
quel était question, né aveugle. Que les chefs croient ou non,
Lakini wakubwa waamini au hapana, hiyo sio swali,
la question. Seul celui à qui Dieu a parlé,
ila yule ambaye Mungu amezungumzia ndiye anayeweza kuamini. Mtu
qui n'a pas seulement
ambaye hakuweza kusikia hata mhubiri, ambaye hakuweza hata kuona nabii au kupokea ujumbe wake, lakini yule na wale ambao waliosikia sauti ya Bwana kutoka kinywa cha yule ambaye aliyekuwa ameitwa na kutumwa na Mungu, wale
vu et ceux qui ont voix de la bouche qui n'ont pas seulement entendu un homme,
ambao hawakusikia tu mtu,
mais qui ont, à travers l'homme,
lakini wale kupitia mtu walisikia sauti ya Bwana. Na ndugu yetu mpendwa amekwisha kuisema katika maombi yake. Na waza ya kwamba niko katika Mathayo 11 mahali ambapo Bwana alipouliza ya kwamba wakati
vous êtes sortis pour voir et entendre,
mlipokwenda kuona na kusikia mtu huyo,
imaginez de lui un roseau soufflé par tous les vents,
mliwaza nini kuhusu yeye? Mliwaza ni lutete ambayo nayo tikiswa na upepo?
vêtu de
Mlienda kuona mtu aliyevaa mavazi laini kama vile ya mavazi yale ambayo wanaovaa katika manyumba za kifalme,
que l'on porte ou bien êtes-vous allé écouter un prophète?
au mlienda kusikia nabii?
Répond lui-même et dit,
Lakini Bwana yeye mwenyewe akatoa jibu hapo hapo akasema ya kwamba kweli kweli nawaambia ni zaidi ya nabii. Ilikuwa ni nini?
Dieu faisait
Mungu alikuwa akifanya habari ya wokovu, alikuwa akitimiza neno lake, alikuwa akifanya ili litimilike, na mbele ya macho yao kulikuwa kukitimilika maagizo zilizokuwa zimetolewa tangu wakati wa zamani, lakini hiyo yote ilikuwa haitayarishwe kwa kipimo chao.
faisait s'accomplir depuis des ils avaient leur propre atelier de couture, leur propre modèle
Walikuwa na mahali papo pa kutumikia au pa kushonea mavazi yao, walikuwa na vipimo vyao ambayo ilikuwa imewekwa, au kama tunaweza kusema kwamba ambayo ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya kipimo chao.
pour ensuite
Lakini sisi
et ce que nous voulons faire,
kipimo chetu sio kipimo cha Mungu, na yale ambayo tunaweza kufanya hakota haiwezi kuwa ndani ya mpango wa Mungu.
projet autrefois comme aujourd'hui,
Lakini ya muhimu leo na kama vile jana ni kujiacha ili tuingizwe ndani ya mpango wa Mungu,
programme, sinon notre service divin sont en
na kama sivyo ibada yetu ya kiungu na makusanyiko yetu itakuwa ya bure.
Et depuis quelque temps,
Na tangu wakati fulani neno la Marko 7:7
plus que droit au cœur.
linaniingia mara nyingi kwenye moyo,
Quand notre Seigneur dit
wakati Bwana wetu aliposema ya kwamba wananiabudu kwa bure,
qu'il m'honore, qu'il m'adore,
wananiabudu kwa bure au wanaheshimu kwa bure.
se tient là lui-même
Mweka sheria Bwana mwenyewe alikuwa akisema, alikuwa akisimama pale, Bwana yule mwenyewe ambaye walikuwa wakimwabudu, Bwana yule ambaye kuwa wakiletea ibada yao, ambayo wanaimba zaburi zake, lakini anasema kwamba alisema ya kwamba wanaabudu kwa bure, kwa bure.
en vain. En vain le chant, en vain le sacrifice, en vain la prière.
Nisema sasa ibada ni ya bure, nyimbo ni za bure, zabihu zote ni za bure, hiyo yote ni ya bure, na hiyo inafanyika katika nyumba ya Bwana, na hiyo inafanyika katika jina la Bwana, na hiyo katika mji mtakatifu, na hiyo inafanyika katika mji mtakatifu katikati ya taifa lilochaguliwa.
Et cela, de Dieu, au nom du on y pense,
Na wakati unapowazia hiyo, unaweza kukamata kichwa na mikono miwili na kwenda kwenye njia.
prendre sa tête Un reste.
Lakini Mungu ana mabaki,
Et je le dis aujourd'hui qu'il fait entrer de la rue ce dont personne ne veut.
masalio, na nawaambia leo hiyo sehemu kidogo ambayo inayoingia katika barabara, ambayo watu hakuna mtu anayewataka, ambao wanaopokea
Un petit porter ceux qu'on a chassés et ceux
wale ambao waliweza kuchukuliwa, wale waliofukuzwa, na pamoja na hao ndiyo Mungu ataongoza habari yake ya wokovu mpaka mwisho wake.
mènera l'histoire. Cela dans Matthieu 22, Seigneur a dit,
Hatusome hiyo katika Mathayo sura 22, Mathayo 22, kama vile Bwana wetu alisema kwamba atatuma watumishi wake ili aite walikwa kwa ajili ya karamu ya harusi, lakini kila mtu alikuwa na sababu yake iliyokuwa tofauti na yale ambayo waliotaka kuweza kuleta kuonyesha, na yale ambayo walikuwa wakitaka kusema ilikuwa ikionekana kwamba ni ya mzuri kwa ajili yao, lakini Mungu alikuwa akiona vizuri ndani ya mioyo yao
c'est désigné pour le roi, savait dire objectif dans les cœurs. Se sentir,
namna walikuwa wakijisikia,
comment est-ce qu'il a dû se sentir dans sa
namna gani alivyojisikia ndani ya mwili wake. Lakini alikuwa pale katika mwili wake na alisikia yale ambayo sisi tunasikia.
Il était
Yeye alikuwa mwili na damu, na wale walioalikwa hawakuja.
et les invités, ils ont renvoyé ceux qui avaient lancé l'invitation
Walifukuza wale waliokuwa wametuma aliko na wakabaki pale na masababu zao za ujinga,
avec leurs excuses, mais ils sont restés dehors.
lakini walibaki nje.
C'est ainsi que c'est écrit.
Na hivyo ndivyo inaandikwa, Bwana akakasirika, akakasirika kwa maana waalikwa hawakujibu kwenye aliko hiyo.
Il s'est mis en colère parce que les invités n'ont pas répondu. Et il dit alors,
Na akasema sasa, akaambia watumishi wake ya kwamba enendeni katika barabara kubwa na katika mapango, na mwalike wale ambao mtakao kutana nao, waovu na wema, na chumba ikajaa waalikwa.
allez dans les rues, les haies, clôtures, qui vous trouverez? Et la salle remplie. La salle, la gloire sera pleine.
Chumba ndani ya utukufu itajaa.
Mais tous ceux qui sont partis, sortis sous Moïse,
Lakini wale waliotoka, waliokwenda wakati wa Musa, wote walibaki katika jangwa. Lakini ni kizazi kipya ambacho kilichozaliwa, ambacho kiliweza kutahiriwa wakati wa Musa, wakati wa Yoshua zamani. Wale waliotahiriwa wakati wa Yoshua ndio waliweza kuingia.
et où
Wale waliopita mahali wa Gilgali, waliopata, walio hawakuweza kuona hiyo haya ya wa Misri, walijiacha wakaingia, wakaingizwa.
ont cru et se sont laissés.
Sasa hiyo mwito,
À quoi servait alors de se référer à Moïse?
hata hiyo mwito ilikuwa na faida gani?
Plus tard, rester dehors,
Au ilikuwa na maana gani kuweza kushinganisha na Musa nyuma ya miaka fulani, kama waliweza kubaki nyuma au kubaki nje na wakabaki tu kama vile ukumbukumbu juu ya kutoka kwao?
l'histoire et penser,
Na tunaweza kusoma sisi sote mahabari na kuwaza ya kwamba hii iko mbali na sisi, sivyo?
compter sur le
Na bila hata kuhesabu ya kwamba mambo haya tena yanatimilika tena upya, ya kwamba habari inajirudilia.
l'histoire, que Dieu en soit le juge
Lakini Bwana yeye awe mwamuzi wa milele.
qu'il y a grâce, nous avons
Wakati wote tungali na muda wa neema, tungali na neema na tumaini na imani ya kwamba Mungu ataita na kwamba Mungu ataokoa na Mungu atasaidia na kwamba atakuwa pia na huruma au rehema kwa wale wote ambao atakaoita.
l'espérance, de même dans les psaumes, nous avons entendu le psaume 36, verset 6, Ô Seigneur, jusqu'aux cieux s'étend ta bonté, ta grâce.
Ndani ya Zaburi tumesikia Zaburi 36 kwenye mstari wa 6, wema wako e Bwana unafika hata mbingu, uaminifu wako hata mbinguni.
Verset 7,
Mstari wa 7,
comme les montagnes,
haki yako ni kama milima ya Mungu na hukumu zako ni vilindi vikubwa.
tes jugements sont semblables au océan. Tu sauves les hommes et les bêtes.
E Bwana, unaokoa mtu na nyama.
Il a créé toutes choses.
Aliumba mambo yote, tuko katika mkono wake.
Nous sommes dans sa main. Tout ce qui vit,
Yote iliyo na uhai inangojea yote kwake.
aucun animal,
Hakuna nyama, hakuna mti au mmea, hakuna kitu kingeliweza kuwa kama Mungu hakuweza kutamka neno,
s'il n'avait pas réglé et
kama angeliweza kuamua yote na kupanga yote, kama angeliweza kuweka sheria kwa ajili ya yote.
Mais ensuite vient notre part.
Lakini tena kuna kuja sehemu yetu, mstari wa 8,
Est délicieuse ta grâce.
wema wako ni wa damani sana, e Mungu, na wana wa watu wanakimbilia kivuli cha mabawa yako.
Les enfants des hommes se réjouissent Verset 9.
Mstari wa 9,
Ils se délectent
Watashibishwa kabisa kwa unono wa nyumba yako, na utawakunywesha mto wa furaha zako.
Abreuve Délices. Tandis que nous nous nourrissons des riches biens de
Na wakati tunapokula mema ya nyumba ya Mungu, Mungu anatunywesha mema kama vile mto.
Quand nos entrailles
Wakati nafsi zetu, wakati mwili wetu sisi sote inakuwa katika kitendo, wakati tunapata sehemu katika yale ambayo Mungu anafanya, wakati neno lake linageuka kuwa chakula chetu, maana iliyofichwa inayopewa kwetu wakati tunapokula, naye
prennent comme d'un fleuve.
anatunywesha wema kama vile mto, na tunasikia ya kwamba yeye yuko karibu yetu.
Et si personne ne nous veut du bien,
Na kama hakuna mtu anayetutakia mema, yeye anatutakia mema sisi sote.
Et puis le verset suivant dit,
Na kisha mstari inayofuata inasema hapa, mstari wa 10, Zaburi 36 mstari wa 10, maana kwako ni chemuchemu ya uzima, na katika nuru yako tunaona nuru.
la source de la Dieu doit donner l'illumination.
Mungu
L'illumination.
anapaswa kutoa mwangaza, anapaswa kutoa mwangaza ili tuweze kuona nuru ya neno lake ambayo sasa inaweza kugeuka taa kwenye miguu yetu.
Ce n'est pas le fait d'en parler,
Haiko kuyazungumzia ndiyo inaweza kutusaidia, lakini kitu chenyewe kweli kweli ni hacho ndicho kinapaswa kusaidia kusonga mbele.
mais la chose, c'est elle qui peut nous personne qui
Kuna watu wengi wanayowaza ya kwamba wana nuru na ijapokuwa wanatembea katika giza, kwa maana ni hiyo ndiyo Yohana anaandika ndani ya barua yake ya kwamba kama tunawaza ya kwamba tukiwa na ushirika pamoja naye, Yohana wa kwanza sura 1 mstari wa 6.
écrit si nous prétendons
Hiyo ni kitu fulani kuwaza kwao, kuwazia kwamba uko katika umoja au ushirika pamoja naye, lakini
communion, ensuite omettre, laisser de côté
baadaye unaacha tena yale ambayo iliyo sehemu ya hiyo. Lakini hapo sasa tunajidanganya sisi wenyewe na kweli haiko ndani yetu.
à nous. Si nous sommes en communion
Kama tuko na umoja au ushirika pamoja naye, na hapo sasa tutakuwa na umoja pamoja na sisi kwa sisi, na ni hapo sasa ndiyo shahiri ya mwisho inatimilika. Inasema ya kwamba na damu ya mwana wake Yesu inatuosha katika dhambi zote, na si katika umoja inakatika, lakini mahali ambapo umoja inalindwa ni hapo ndipo Mungu anaweza kujionyesha, ni hapo ndipo Mungu anaweza kusamehe, ni hapo ndipo kunakuwa upatanisho na wokovu. Inasema hapa mstari wa 11
du psaume 36,
ya Zaburi 36 mstari wa 11,
ta grâce à ceux qui te connaissent. Alléluia.
uwadumishe wema kwao wako kwao wanaokujua. Haleluya, utukufu wa Mungu.
Qui te connaissent.
Uwadumishe wema wako kwao ambao wanakujua. Ndani ya Mathayo 7 Bwana aliambia kundi, Mathayo 7 mstari wa 23, ya kwamba endeni mbali nami kwa maana mimi siwajui.
Le Seigneur s'adresse à je ne vous. Et si l'on relie ainsi les deux,
Na kama sasa unaweza kuunganisha hayo mawili, hapo ubao inaweza kuwa kubwa na inageuka kuwa wazi.
devient qui ont
Kuna watu ambao waliosikia ikisemeka kuhusu Bwana, lakini hawakuweza kukutanana naye wao wenyewe, hawakuweza kujifunza kumtambua au kumjua.
rencontré personnellement,
Kuna watu wengi ambao waliosikia ikisemeka kuhusu wewe au kuhusu mimi, lakini wakati wanapoweza kukutanana na yule ambaye walisikia wakimzungumzia, ni wakati wanapokuwa wamekutanana na yule ambaye walikuwa wakisikia wakizungumza, ni hapo ndio wanaweza kumjua.
qui ont entendu de toi peut-être, avoir eu rencontre avec
Na hapo sasa wanaweza kujua anafanana namna gani, wanaweza kusema sauti yake iko hivi, alisema hivi na hivi.
avoir
Inaomba kuweza kukutanana na mtu ili uweze kusema ya kwamba ninamjua.
Et la même chose s'applique
Na kitu hiyo moja inafanyika kwetu pamoja na Bwana.
avec le Seigneur. On ne connaît encore personne par un oui-dire.
Hauwezi jua mtu wakati tu unasikia ikisemeka kuhusu yeye, wakati unaposikia ikisemeka kuhusu yeye, lakini inaomba kuweza kukutanana naye, inaomba kusikia sauti yake, inaomba kuwa umepokea neno lake. Inaandikwa hapa kwenye mstari wa 11, Zaburi 36,
Psaume 30, conserve ta grâce.
uwadumishe wema wako kwao ambao wanakujua.
Est bien connu
Mungu anajulikana katika Yuda na neno la Bwana linajulikana katika Israeli yote, Kwa maana ilikuwa ni nini?
Ce que c'était. Cela me devient grand.
Hiyo inageuka kuwa kubwa kwangu.
D'abord, Dieu
Kwanza Mungu alikuwa na manabii na kisha akakuwa na Israeli yote nzima, na kisha akasema kwa machache yale aliyotaka kusema, na kisha alisema kwa machache yale aliyotaka kusema, na neno lake linaungana na neno lake likaingizwa katika sanduku la agano, na taifa lake likakusanyika karibu ya sanduku la agano.
tout résumé ce qu'il avait
Mnajua ni kitu gani kilifanyika wakati Israeli ilipovuka Yordani?
Josué dit
Yoshua akasema kwa taifa ndani ya Yoshua sura 3 mstari 11 ya kwamba sanduku la agano la Bwana wa dunia yote nzima itatembea mbele yenu.
dans Josué Seigneur sera devant vous.
Sanduku la agano halikukuwa na miguu ili
Contourné, il y avait là des sacrificateurs de Dieu croyaient
iliweze kwenda, lakini pale kulikuwa makohani ambao waliokuwa wakiamini neno, waliokuwa wakiamini neno lililokuwa katika sanduku la agano, na Mungu alikuwa amezungumza.
et quelqu'un pourrait dire
Na kuna mtu anaweza kusema ya kwamba neno lilikuwa limekwisha kuandikwa na ligeuka kuwa barua.
écrite était devenue au fond une lettre. Oui, c'est peut-être vrai d'un côté, n'oublions pas.
Ndiyo, akose inaweza kuwa kweli kwa upande moja, lakini tusisahau
La parole de Dieu écrite,
neno la Mungu linaweza kuwa liweza kuandikwa mara elfu
elle n'en devient pas pour autant une lettre morte,
na haliwezi kugeuka kuwa barua iliyokufa kwa yule liliweza kufanya kuwa hai kupitia Roho wa Mungu.
du vivant lui-même.
Lakini neno la Mungu linabaki kuwa neno lililo hai kwa yule ambaye anayelishika na kulisikia na kulipokea katika imani.
Lorsque le Jourdain vit l'arche,
Wakati Yordani ilipoona sanduku la agano na neno lililokuwa ndani, Yordani ikarudi.
contenait, que reste-t-il à faire?
Ni kitu gani kilichobakia kufanya? Na si mbele ya makuhani.
La boîte,
Lilirudi, Yordani lilirudi nyuma.
mais devant la parole.
Haikurudi nyuma kwa sababu ya sanduku ya mbao ambayo ilikuwa pale, lakini irudia nyuma juu ya neno la Mungu lililokuwa ndani ya sanduku hiyo.
Et j'ai encore lu la parole est là,
Nilisoma mahubiri ya ndugu Branham inayoitwa kwamba neno ni mbegu halisi, na ndani ya hiyo mna neno linalokuwa nzuri sana.
une phrase
Anasema kwamba shetani hatuogopake, lakini shetani anaogopaka neno la Mungu lililo ndani yenu au ndani yetu, na hapo ndipo kunakuwa umuhimu sana.
Nous ne pouvons pas nous contenter de dire
Hatuwezi kujifurahisha na kusema shetani sasa tunataka kukutana na wewe, hapo atatuchekelea, atatuchekelea.
se moque de nous.
Lakini kama tunaweza kuja kwa jina la Bwana tukiwa na neno la Mungu wetu, na hapo sasa shetani anapaswa kunyenyekea mpaka kwenye miguu au mpaka chini ya miguu ya Bwana wetu, bila hata sisi kuweza kufanya bidii yetu, kwa maana ni neno la Bwana.
Venons au nom du Seigneur, parole de notre Alors il doit s'incliner jusqu'au Seigneur. Que nous ayons d'efforts, c'est la parole du Seigneur. Au verset 11, Psaume 36, conserve ta grâce pour ceux
Kwa mstari wa 11, Zaburi 36, uwadumishe wema wako kwao ambao wanakujua. Ninakubalishwa ya kwamba alifanya neema kwa wale wote ambao wanaojua Bwana, kulingana na neno alilosema kwa Musa.
fais grâce. Selon la parole qu'il a dit à Moïse. Exode 33, verset 19.
Kutoka 33 mstari wa 19.
Je fais qui je fais grâce
Ninafanyia neema yule ninayemfanyia neema, na nafanyia rehema yule ninayefanyia rehema,
et miséricorde à qui je fais miséricorde. Et ta justice pour les hommes.
na haki yako kwao walio haki moyoni.
Psaume 36, verset 11.
Zaburi 36 mstari wa 11.
Rien
Mungu hata dharau hata kitu moja kwa yale ambayo inaweza kuwa baraka kwetu.
ne manquera.
Hakuna kitu kitakachokosekana kwa yote ambayo aliyoamua.
Nous avons parlé hier du bon plaisir
Tulizungumza jana kuhusu mapenzi mema ya Bwana, kuhusu njia zake kwa ajili yetu, kuhusu uchaguzi, kuhusu mwito wa kutoka, kuhusu ahadi ambazo Mungu alizopatia taifa lake tangu mwanzo,
de ses voies de l'appel à sortir que Dieu a fait dès le commencement. Et nous avons déjà souvent considéré le cas d'Abraham.
na tuliweza kukamata sana mfano wa Abrahamu.
Le Seigneur l'a pris au milieu d'un peuple
Bwana alimkamata katikati ya taifa ambalo lilikuwa likitumikia miungu ingine kwa upande wa pili wa mto Efrati,
d'autres Euphrate. Et il ne s'est pas du tout à son père, du tout son frère.
naye hakuambia hata baba yake, hakuhusika hata na ndugu yake Nahor.
Et j'ai dit aujourd'hui dans ma prière au Seigneur,
Na leo nilisema katika ombi langu, Bwana Mungu wangu,
ne m'en veux pas, mais il y a des gens vers qui tu as tourné ton visage.
lakini Bwana usinione vibaya, lakini kuna watu ambao uliweza kuzungumzia, kuna watu ambao uliweza kugeuzia uso wako, Lakini pia kuna wale ambao hawakuweza kutazama au wale ambao hawakuweza kugeuzia uso wako.
Révélé à tu n'as pas accordé. Vous diriez,
Mnaweza kusema
le genre de Dieu,
hiyo ndiyo namna ya Mungu au vile ndiyo Mungu alivyo.
ce
Unajua huyo Mungu mmoja
le cinquième commandement,
aliyesema katika amri ya 5,
qui a dit lorsque Josué devait passer dans la terre promise,
na huyo Mungu mmoja alisema wakati Yoshua na Mungu huyo mmoja aliambia Yoshua wakati walipokuwa tayari kuingia katika nchi iliyoahidiwa, akaambia Yoshua ya kwamba unapaswa kuua wote ambao waliokuwa pale, wanaume na wanawake na watoto, iwe yoyote.
ce même Dieu devait exterminer que ce soit. Le même Dieu,
Yoshua 6:21. Kusema sasa
par la lettre, et peut-être
haitoshe kuweza kuwa na andiko au kuweza kuchelewa juu yake, lakini inaomba kuweza kutambua kupitia Roho wa Mungu yale ambayo Mungu anayotaka kufanya na namna anayotaka kuifanya.
tarder, il faut savoir de Dieu fait. Et si vous lisez dans
Na kama mnaweza kusoma katika Agano la Kale,
depuis le début,
na hiyo tangu mwanzo, mnajua ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alitoa maagizo ndani ya sheria, na alisema
Dieu lui-même, et il a dit, Exode 21, verset 24,
Kutoka 21:24 ya kwamba kama kuna mtu anapiga mwengine kwa jicho lake, na huyo naye ana mamlaka au ruhusa ya kupiga ya mtu huyo aliyempiga.
il a le pied toujours rendu,
Kusema jicho kwa jicho, jino kwa jino, mguu kwa mguu na mkono kwa mkono.
mais il manque la législation.
Alikuwa siku zote kuleta pesa kwa hiyo mambo, lakini kuna nikosea kitu fulani inayohusu habari ya ndugu Branham na huyo mtoto wa dada ya mwanaume mmoja aliyegeuka kuwa ni mabishano ya kitu fulani, aliyeleta mabishano wakati hiyo picha ya nguzo ilikabatika huko Houston, Texas.
Me rappelle le neveu de l'homme, la photo il parlait,
Huyo mwanaume Mr. Hayes alikuwa akizihaki yote bila Mungu, ila tu hiyo mtoto huyo mjukuu yake aliyekuwa ameua mtu alikuwa pale amekaa kwenye viti na angelipaswa kutundikwa kulingana na sheria ya Marekani.
son petit qui a commis un meurtre et devait pour que cet homme
Na ili mtu huyo ambaye aliyekuwa amebomoa mtu wa Mungu katika magazeti
démolit l'avait fait passer pour un charlatan.
alikuwa amesema kwamba ndugu Branham ni mdanganyifu, na alikuwa amesema mambo mengi kuhusu yeye, na hapo hapo akajibu kwenye simu na akasema Reverend
Téléphone. Référent Branham, voilà, ainsi est l'histoire, ainsi est le cas.
Browning, akasema ndugu Reverend Branham ya kwamba oh, mtoto yangu alihukumiwa, aliweza kuwa aliua mtu, na hapa sasa hana tena tumaini la kupata uzima.
Petit-fils, il ne sera la possibilité
Na akamwambia
que tu te souviennes de ce que
unaweza kufanya kitu fulani? Na huyo mwanaume akasema unajua yale ambayo niweza kufanyizia?
Frère Branham répond,
Ndugu Branham akasema hapana, sikumbuki hata kitu,
je ne m'en souviens plus. Mais une parole de Dieu,
lakini neno moja la Mungu
et je la présenterai
linanikujia na nitaweza kulileta kwenye mahakama.
un ecclésiastique partout.
Na ni hapo ndipo huyo mweklesiastic anaukubaliwa mahali pote, ana mamlaka, ana neno ambalo liko na kilo.
Il a encore une parole qui a
Na huyo mtu aliye wa Kentucky akaenda huko kwenye mahakama akiwa na Biblia yake, na hapo mahakama ilikuwa imeanza, naye alikuwa kwenye orodha ya wale ambao walikuwa wamepaswa kukamata neno, naye akakamata Biblia hii
Bible. Comment? Liste de ceux cette Bible a exprimé la pensée
na akasema wazo hii,
vénérée, qui que vous soyez,
munyenyekee, mutii,
et chaque cas dans
munyenyekee iwe mtu yoyote. Mungu alisema katika neno lake, akasema kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, na alitaka kuweza kuleta hukumu, lakini hakuna andiko inayosema ya kwamba aliyeua anastahili kuua.
mais mort a tué son frère,
Na akasema wakati Kaini alipoua ndugu yake, Mungu hakumuua.
il a même fait mettre un signe.
Aliweza kuweka alama juu yake ili asiweze kuuliwa.
Et toute la cour
Na mahakama yote ikatazama, ikasikia mambo yanayofanyika.
écoute ce qui se passe. Un petit homme
Mwanaume mdogo wa milima ya Kentucky, Wa Mungu anazungumza katika mahakama na akose naye mwenyewe hakuweza kuwazia kuhusu wazo hilo, lakini hapo hapo Roho wa Mungu akamzungumzia
A-t-il lui-même, mais soudain, dans l'urgence, l'Esprit de Dieu lui parle, alors que son ennemi de lui
wakati adui wake aliyekuwa na nia ya kuweza kumfanyizia vibaya
est au téléphone.
alikuwa kwenye simu, na hapo hapo Bwana akageuza hali.
La situation. Le pardon ne dépend
Ona kitu cha ajabu, msamaha hailinganake na majira kuliko neema ya Mungu.
la grâce de Dieu. Ce que Dieu a fait est
Yale ambayo Mungu aliyofanya iko juu yako na juu yangu, iko juu ya majira yako na majira yangu, iko juu ya majira yetu sote.
Dieu le salut
Kama Mungu angeliweza kulinganisha wokovu wake na majira, hakuna mtu angeliweza kuokolewa, hakuna mtu ambaye angeliweza kuokolewa.
ne devrait pouvoir être sauvé.
Na hapo sasa tunaweka uaminifu wetu au matumaini yetu ndani ya Mungu.
Notre Dieu doivent l'écriture,
Mambo yote ambayo yanayofika yanapaswa kufanyika ili andiko litimilike, hata kama hatujaiona bado, lakini mema itakayotoka ndani itakuwa baraka kwa ajili ya wale wote ambao walioelewa funzo ya kiungu.
même si nous ne le voyons pas toujours, le bien qui en sortira, bénédiction pour tous ceux Et nous l'avons déjà dit ici lorsque le temps fut accompli et que le Seigneur fut livré entre les mains
Na tumekwisha kuisema hapa pia, wakati muda ulipotimilika na Bwana alipotolewa katika mikono ya waovu wa watenda dhambi, ni Petro ndiye aliyejisumbua na anayesema katika Mathayo 16 mstari wa 22 ya kwamba Bwana, hayo yasikufikie.
Pierre, qui fut inquiet, dit dans Matthieu coupe amère.
Hiyo ilikuwa ni kikombe cha uchungu ambacho angepaswa kunywa, na haikukuwa tu kumeza tu kidogo, lakini alikunywa mpaka mwisho.
Ce n'était pas une simple gorgée, mais jusqu'au bout. La coupe la plus amère qu'un homme
Kikombe cha uchungu ambacho hakuna mtu aliyeweza kukikunywa hapa chini ya dunia.
qui est Père, s'il est possible que
Lakini alisema kwamba Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kinipitie. Wasia ya kwamba kikombe kilipita, kilimfikia,
à côté de lui,
kama kingeweza kupita pembeni yake,
au-dessus de toi, et
na kama kikombe hicho kingeweza kupita pembeni au mbali naye, na Mungu angeliweza kupita mbali na sisi na mbali na wewe na mbali nami.
qui faisait partie de la mort,
Hiyo ilikuwa ni mateso ambayo iliyokuwa sehemu ya kifo, na kisha baadaye kuna kuja ufufuko na kupanda mbinguni, ili shauri ya wokovu ya Mungu iweze kuhubiriwa katika ujao wake na kuwekwa katika matendo au katika utimilifu.
soit non a en effet
Na Mungu aliweka mpango wake katika mambo yote, hata pia katika wakati huu, naye angeliweza kufanya marefu wazo hili.
développé un arbre
Mungu aliotesha muti iliyokuwa mgeni katika bustani ya Edeni, bustani ya Edeni samani.
d'Éden, du bien,
Aliotesha muti katika bustani ya Edeni, muti ya kujua mema na mabaya, na watu waliukula. Na ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kifo ndiyo iliyoingia, na mchango au mchanganyiko ikaongezeka, ikasambazwa.
et un mélange. Que nous voulions l'admettre ou non, sommes un sacré mélange.
Lakini na sisi tuikubali au hapana, sisi tuko mchanganyiko ulio
Et vous pouvez me regarder.
pale, na mnaweza kuniangalia na mnaweza kufanya hivyo.
Nous venons tous
Sisi sote
d'assemblées où la prédication
tumetoka katika makusanyiko mahali ambapo mahubiri ilikuwa ni mchanganyiko, na hakuna hata mtu mmoja katikati yetu
un mélange. Spirituellement,
ambaye haiko mumeti kwa namna ya kiroho, kama tunaweza kusema.
véritable semence de Dieu,
Na ni wakati neno la Mungu la kweli, wakati neno la Mungu, mbegu ya Mungu ilipokuwa imefunuliwa, ni hapo ndipo tunaweza kupokea kutoka kwa Mungu uwezo ya kugeuka kiumbe au viumbe vya kiungu kwa neema ya Mungu, ambapo mbegu ya Mungu iliyo hai inapaswa kupandwa bila mchanganyiko, ili tugeuke kuwa viumbe vya kiungu.
une Ne regardons pas seulement nous-mêmes,
Tusijiangalie sisi wenyewe au wengine, lakini tuangalie majira yote ya mambo.
c'est mélangé.
Mahubiri ilikuwa nini? Mahubiri ilikuwa ni mchanganyiko.
Un mélange.
Kutumikisha makarama ilikuwa ni mchanganyiko. Yote ilikuwa ni mchango.
Où
Usafi ilikuwa wapi? Nuru ilikuwa wapi? Mambo ilikuwa wapi? Kama vile Mungu alivyokuwa akitaka na mahali alipotaka mahali alipokuwa akitaka kuiona kulingana na maandiko.
Et peut-être,
Ndiyo, yawezekana ndio Mungu aliweza kuruhusu mambo fulani, na kosa ya adui aliweza kushinda wakati fulani, na kwamba alikuwa akiwaza ya kwamba alikuwa amefanya mashida makali.
il pensera gros, nous pouvons dire déjà une chose aujourd'hui.
Tunaweza kusema kitu moja leo,
Les dégâts causée par le diable
Mabomoko ambayo adui aliyokuwa amefanya inapaswa kutengenezwa ili wokovu wa Mungu iweze kutokea baada ya mabomoko kwa ajili ya utukufu wake na kushangiliwa kwake.
Nous ne comprenons peut-être pas tout de la même manière, mais qui ont déjà une certaine expérience savent combien de dégâts il y a eu durant toutes ces années.
Akose hatusikie sisi sote hiyo kwa namna moja, lakini wale ambao walioweza kuwa na mazoezi fulani wanajua ni huzuni gani inakuwa iliyokuwa katika hii miaka yote, hata kama walijaribu
On a essayé la couvrir.
kuifunika.
Tout était source de L'un avait des rêves, des songes, apportait la misère.
Yote ilikuwa ni chanzo au chemuchemu ya huzuni. Mmoja alikuwa na ndoto na maoni yake, na yote ilikuwa ikileta mashida.
Peu importe servait
Iwe yoyote ambayo mtu alikuwa akitumikisha, yote ilikuwa ni mchango.
on ne pouvait jamais vraiment saisir.
Ungeliweza kushika mambo, na ilikuwa kose, mara nyingi
Était parfois trop lisse. Dieu a mis fin à ce mélange,
ilikuwa laini, lakini Mungu aliweka mwisho kwenye mchanganyiko huo kupitia ufunuo wa neno lake lililo wazi na takatifu.
révélation de sa claire. Et si l'Esprit de Dieu
Na kama Roho wa Mungu inaweza kuonyesha wivu wake ndani yetu, wakati ninaweza
zèle en moi au moment où des non bibliques, un frère qui veut quelque chose à quelqu'un, mais à cause de la responsabilité divine,
kuonyesha mafundisho ya Biblia, nisema hapo haiko ndugu aliye na mamlaka fulani juu ya mwingine kwa ajili ya usimamizi ya kiungu juu ya neno lake.
Paul l'a dit 2:5,
Na kama vile Paulo aliweza kusema katika Wagalatia 2:5, hakuna hata saa moja nilijaribu kuacha
exigence demeure dans sa signification
na niliweza kuweka umuhimu wangu ili injili idumu katika hali yake na ilindwe katika kweli yake.
Mais ce qui est avec la prédication
Lakini yale iliyo sehemu ya mahubiri inapaswa pia kuwekwa katika ujumla wa yote, nasi hatuwezi kupita pembeni ya hiyo.
de la parole.
Yote inapaswa kusimama mbele ya kipimo cha neno, na kama hiyo haiwezi kusimama kwenye kipimo cha neno, sasa namna gani hiyo inaweza kusimama mbele ya Mungu?
Et si cela ne peut pas, et nous avons certainement aussi compris
Na tuliweza pia kuelewa ya kwamba imechelewa sana ili tuweze kujihusika na sisi wenyewe na yale ambayo yanayotoka kwetu, lakini tunapaswa kujiweka kwa ujao kwa Mungu katika mambo yote, na kwamba uoga moja wa Mungu
trop tard encore de nous, mais que nous devons nous remettre entièrement une seule crainte de Dieu, qu'une telle crainte de Dieu revienne dans l'Église.
tamani, na kwamba hiyo oga kama hiyo ya Mungu iweze kurudi katika nyumba ya Mungu au kanisa la Mungu, ili kusiwe mtu anayeweza kusema au kutenda kitu chochote akose kama inaweza kukubaliwa na kusimama mbele ya uso wa Mungu.
Seigneur, dire ou faire quoi que ce soit, lever tenir en présence de Dieu,
Lakini kila mara tunapofanya kitu fulani, wakati tunaposema kitu fulani, kitendo fulani ndani ya maisha yetu, iwe chochote, swali la kwanza tunapaswa kujiuliza lingepaswa kuwa ni hili:
notre vie, quelle qu'elle soit, la suivante: Seigneur, comment agirais-je
Bwana, namna gani naweza tenda kama unaweza kuwa unasimama hapa katika wakati huu?
se tenait
Kitu gani ninaweza fanya?
ma réaction?
Kitendo changu kinaweza kuwa au namna ya kushikamata yangu inapaswa kuwa namna gani?
S'interroger,
Ninakumbuka wakati ambao waamini walikuwa wakijiuliza kila juu ya kila wazo, juu ya kila hata neno ambalo angeliweza kusimama mbele ya Mungu.
penser, subsister devant Dieu.
Na hapo sasa walikuwa wakigunja magoti na kusema, Bwana, Bwana, samehe na uwe wa rehema, kwa sababu ya wazo ambalo niliweza kuwa nalo.
Nous sommes à Dieu à cause de la pensée que j'ai eue. Qu'en est-il aujourd'hui? Aujourd'hui, l'amour de Dieu s'est refroidi chez
Iko namna gani leo? Leo upendo wa Mungu umepoa kwa wengi, na ni alama ya wakati wa mwisho.
et je où ce vieil
Na sitasahau wakati siku hiyo huyo mwanaume mzee Myahudi huko Zohar, wakati pokuwa karibu kufika huko Sodom, alikuwa na Biblia kwenye mkono wake, alivuka barabara na akakuja kwa mahali nilipokuwa,
c'est sur le point de descendre à Sodome, il a à la main, il a traversé il est venu vers moi. Il est venu vers moi.
na alikuja kwangu, tukakuwa na mazungumzo, na hapo hapo tukaangukiana katika mikono sisi kwa sisi, machozi ikaanguka kwenye uso wake, na hapo hapo akasema neno la nabii Mika
Conversation, tombée l'un de l'autre, les larmes lui sont descendues et il a cité la parole dans la rue.
pale pale kwenye barabara.
Il parlait yiddish,
Alikuwa akizungumza lugha ya Yiddish, na wakati aliposema neno hili la nabii Mika, niliweza kuguswa hapo hapo, na niwaza, oh, sitasema kitu fulani juu ya maneno haya, lakini alifanya hivyo na akasema ya kwamba sasa ni wakati ambapo neno la manabii linatimilika.
parole du prophète affecté sur le Et j'ai pensé, bon, je ne dirai rien à ce sujet. Mais il l'a fait et a dit, des prophètes s'accomplissent. Et Y compris ce qui est écrit dans Michée 7.
na pia yale inayoandikwa katika Mika 7.
Et alors les larmes me sont venues aux yeux.
Na hapo macho nami, na hapo hapo machozi yakanikuja yakanijia katika macho, na tukakumbatiana sisi kwa sisi na tukatakiana baraka ya Mungu.
Et nous, l'un contre l'autre, et nous nous sommes souhaités les bénédictions de Dieu. Savez-vous, l'ensemble des choses valables ne sont plus
Mnajua ya kwamba katika wakati huu wa mwisho, katika siku za mwisho, katika ujumla maneno inayostahili haiko nakubaliwa tena, lakini neno la unabii linapaswa kutimilika.
mais que la doit
Yale ambayo ingelipashwa kuongozewa katika siku hizi na katika wakati huu, na alisema kwa mfano hii maneno kwenye mstari wa 5 na wa 6, na moja ya shahidi inaandikwa Mika 7 mstari wa 6,
aussi cette phrase les versets 5 et 6, il est écrit, méprise le Père. Et j'ai pensé,
kwa maana mwana anahayarisha baba.
je ne me souviens pas d'avoir mauvais à mon père.
Na niliweza kuwazia mimi mwenyewe, siukumbuke kama ni uishaka uweza kusema neno mbaya juu ya baba yangu katika maisha yangu yote.
Il était la personne la plus respectée dans la maison,
Kwangu mimi alikuwa ni mtu aliyekuwa
tout le village,
akiheshimika sana katika nyumba, katika kijiji, katika anga yote nzima.
d'autres personnes comme lui pour moi. Que les choses
Hakukuwa hata mtu mwingine kwa ajili yangu kama vile yeye.
me
Na mambo yote ambayo aliyokuwa akifanya, inipendeze au hapana, kazi zote ambazo angepaswa kufanya, hiyo yote haikuwa na faida.
fait, mais dans mon cœur, j'avais un Et puis, on pose naturellement la question, pourquoi est-ce que la
Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na heshima kubwa kwa ajili yake. Na hapo sasa kuna jiuliza sasa swali, sasa iko namna gani wakati maisha inapokuwa tofauti na wewe mwenyewe?
Et puis, ce vieil homme fait
Na kisha mtu huyo, mwanaume huyo mzee wa karibu miaka 70 aliyekuwa na nywele nyeupe alisema akilia ya kwamba wakati imefika sasa, na manabii na neno la manabii inatimilika pia, yale inayoandikwa katika Mika 7.
aux cheveux blancs, le temps est venu. Et les prophètes s'accomplissent. Les prophètes s'accomplissent. C'est écrit dans Matthieu. Je l'ai plus tard, et il dit et un verset dit ainsi, fils
Na niliweza kuisema soma baadaye, na kukakuja tena andiko inayosema kwamba watoto wanahayarisha baba, Kutoka 20 mstari 12, heshimu baba yako na mama yako ili uishi siku nyingi katika dunia.
Exode 20, verset 12. Honore ton père et ta mère, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Nous attendre à ce que Dieu s'accomplit.
Na hii sasa, hii ni wakati wa unabii, na sasa tunapaswa kungoja ili ni yale ambayo Mungu aliyosema yatimilike, itupendeze au hapana.
Voulez-vous que je vous dise?
Na sasa mnataka niwaambie, sasa unanyamaza na unasema Bwana,
On se tait et on dit, Seigneur, tu as prononcé la parole, tu as une vue d'ensemble, ce qui
ulitamka neno, unakuona mambo yote kwa ujumla, unajua vizuri vizuri yale ambayo yanapaswa kufika, na uliyasema tangu mwanzo,
et tu l'as dit, je ne peux pas le changer.
na siwezi kuibadilisha.
Et sainte est ta volonté.
Mapenzi yako ni ya haki na takatifu, na inaomba kuweza kunyenyekea kwa ndani kwenye mapenzi ya Mungu, na kusiweze kuwa
Pour pouvoir se plier intérieurement de Dieu, rébellion intérieure, car je le répète,
uasi wa ndani. Kwa maana ninairudilia, tuko katika kizazi cha unabii, na vipimo vyote ambavyo vingeliweza kutumikishwa wakati huo leo haviwezi tena kuwa, kwa maana unabii wa Biblia
dans un âge prophétique, tous les critères être ne peuvent soudain plus biblique s'accomplit.
unatimilika hapa ndani ya Yoshua 24,
Ici, dans Josué 24, qui est la parole qui nous avons déjà examinée, et il est écrit, Josué 24, verset 2, Josué dit à tout le peuple, par le Seigneur, le Dieu,
iliyo neno ambalo tumekwisha kuchunguza, na inaandikwa Yoshua 24 mstari wa 2. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, baba zenu walikaa zamani ngambo ya mto,
côté du fleuve de l'Euphrate, Tara, père d'Abraham,
hata Tera baba ya Abrahamu na baba ya Nahori,
et ils adorent autre Dieu.
na walitumikia miungu mingine.
J'ai fait sortir votre père
Mstari wa 3. Nami nilitoa baba yenu Abrahamu ngambo ya mto,
de l'autre côté de l'Euphrate, et je l'ai fait errer dans tout le pays
na nilimwongoza katika nchi yote ya Kanana, nikazidisha uzao wake
de descendance, avoir donné.
na nikamupa Isaka.
C'est qui qui l'a fait sortir?
Ni nani aliyetoa?
Qui l'a appelé?
Ni nani aliyeita?
Qui s'est révélé à lui?
Alijifunua kwa nani?
Il n'est pas parti parce que d'autres sont partis.
Hakwenda kwa sababu wengine nao walienda au hawakwenda, lakini alijibu mwito wa kiungu.
Répondu divin. Nous ne croyons pas parce que d'autres croient.
Nasi hatuamini kwa maana wengine wanaamini, hatutembee kwa maana wengine nao wanatembea.
Nous suivons le Seigneur parce qu'il nous appelé, parce qu'il nous a fait sortir.
Tunatembea Bwana kwa maana alituita, kwa maana alitutoa.
C'est lui qui nous a fait sortir.
Ni yeye ndiye aliyetutoa.
Ils ont servi d'autres dieux.
Walitumikia miungu mingine, na sasa
Maintenant, ils pouvaient servir et avaient la grâce d'adorer.
Angeliweza kutumika na kutumikia Mungu wa kweli, Mungu mmoja.
Ensuite, Josué 24, verset 4.
Na kisha Yoshua 24 mstari wa 4, nikamupa Isaka Yakobo na Esau, nikamupa Esau mlima,
Jacob et Ésaü, la montagne de Séir,
nikamupa Esau mlima wa Seiri kuwa urithi wake, lakini Yakobo na wana wake wakashuka kwa Misri.
La montagne de Séir à Ésaü,
Kwa hiyo Mungu alipatia Esau mlima wa Seiri ambaye hakukuwa hata na mpango wake pamoja naye. Aliweza kukaa huko, aliweza kukaa huko, akakaa huko, akatengeneza yote, akajenga miji, akatengeneza yote, akaongezeka huko.
Il avait des projets.
Na Yakobo ambaye aliyekuwa na mpango pamoja naye akamshusha Misri. Na wakati unaposoma habari hiyo yote, unaweza sasa kujiuliza, Bwana, kwa nini uliweza kuchagua njia iliyo ngumu kwa ajili ya taifa lako?
Dû choisir N'aurait-il pas été approprié
Haingekuwa vema ili uweze kukamata pamoja nao njia iliyo nyepesi, ili uweze kuwalinda na ng'ambo zote na kuweza kutengeneza njia zote?
Ils ont pris des chemins difficiles.
Lakini waliingia katika njia ngumu, kwa maana Mungu alikuwa na mpango pamoja nao.
Dans l'Épître aux Hébreux,
Katika barua kwa Waebrania tunasoma pia kuhusu Yesu Kristo Bwana wetu.
Hébreux 5, verset 8,
Waebrania 5 mstari wa 8.
il a appris son obéissance et il
Naye hata mwana alikuwa mwana, naye hata alikuwa mwana, alijifundisha kutii kwa mateso haya ambayo yalimupata, naye alipokwisha kukamilishwa akakuwa mtengenezi wa wokovu wa milele kwa watu wote.
juste De tout
Nasi tunaweza kama ni sisi tunaweza kuchagua njia ambayo isiyoweza kuingia katika jaribu, isiyoweza kuingia katika mashida. Tunaweza kutafuta njia ambayo inaweza kupita ndani isiyokuwa na tabu na vipimo, ambayo isiyokuwa na ziki.
prophète. Matthieu
Bwana wetu anasema nini? Kuna nabii gani? Mathayo 23 mstari wa Mathayo 23:34.
tout le sang des serviteurs
Kuna nabii gani ambayo Mungu kutesa au kuua?
jusqu'à celui
Nani ambaye Mungu hakuua, hakutuma ambaye amkuua? Kwanza kwa damu ya Abeli mpaka damu ya Zekaria ambaye aliyeuliwa mbele ya madhabahu ya kutoa dhabihu ya kuteketeza.
comme journaliste,
Na kama vile ndugu Branham alivyosema katika mahubiri
il a écrit un
kuhusu huyo mpasha habari wa Kijerumani aliyeandika kitabu cha kudharau na kufanya Mungu wa mbinguni kuwa bure, akasema ya kwamba Mungu huyo angeliweza kugunja mikono, Mungu huyo mkubwa na mwenye uwezo anagunja mikono yake akitazama jinsi wanaua manabii wakiuliwa, na kaona Wakristo wakiuliwa na kutupwa katika mashimo za simba na mambo kama hayo yote.
en tant que utiliser le Dieu
Na huyo mwandishi wa kitabu huyo alitaka aweze kufanya Mungu kuwa bure. Lakini tunajua kitu moja, roho ya mtu haiwezi kuelewa Mungu katika matendo yake.
Peut-être que toi et moi,
Akose wewe na mimi pia, lakini Mungu hakutuambia tuweze kuelewa njia zake,
les suivra.
lakini atuambia tumfuate.
Et si nous avons dit oui à Dieu,
Na kama sasa tumeambia Mungu ndiyo, ni kusema sasa yote anayofanya itakuwa njema kwa ajili yetu, na hatutaweza kujiunga hata siku moja na madhihaki ya hao wazihaki, lakini siku zote tutajiweka kwa upande wa Mungu mpaka mwisho.
joindront jamais jusqu'à la fin, seront du côté.
Tutakuwa kwa upande wa Mungu.
C'est ici, 23,
Ni hapa katika Yoshua 23 mbele aweze kutabiri juu ya taifa, ndipo kunakuwa hii shahiri ya utukufu, shahiri ya 14.
il prophétise que se trouve le verset. Voici
Yoshua 23 mstari wa 14. Tazama leo ninakwenda njia
de toutes les choses terrestres,
ya mambo yote ya dunia, na mnajua kwa moyo wenu, kwa mioyo yenu yote na nafsi zenu zote, ya kama hata neno moja Halikupunguka katika maneno mazuri yote ambayo Bwana Mungu wenu alisema juu yenu.
de tout votre cœur,
Yote yalitimia kwenu, hata neno moja halikupunguka.
Sans effet, se sont accomplis
Yote yalitimilika
pour vous.
kwa ajili yenu.
Une n'est restée
Hakuna neno moja ambalo lililobaki bila kutimilika.
sans s'accomplir. Cela n'a pas été dit, écrit seulement pour ce temps-là.
Hiyo haikusemeka na kuandikwa kwa wakati huo tu iliyopita, lakini iliandikwa kwa ajili ya wakati wote, na sana sana kwa ajili ya siku ambazo tunazoishi ndani.
Tous les nous vivons. Aucune des promesses divines,
Hakuna ahadi hata moja ya kiungu, hakuna hata unabii hata moja ya Biblia ambayo itakayobaki bila kutimilika, bila utimilifu.
des prophéties ne sera restée accomplie. Toutes trouveront
Zote zitapata utimilifu wake
en temps voulu.
kwa wakati uliopangwa.
Et nous croyons que Dieu a promis
Na tunaamini ya kwamba Mungu aliahidi kurudishiwa,
restauration, un rétablissement et que cela doit avoir lieu.
na kwamba hiyo yanapaswa kufanyika wakati mwito wa kuita inapokuwa imetolewa.
L'appel été à sortir a été. L'un doit être achevé avant que l'autre puisse se ouvrir.
Moja inapaswa kuwa imemalizika mbele ingine iweze kuwa mbele ingine ifanyike.
Plan mystérieux été
Mungu ana mpango wake wa ajabu, na hakuna mtu aliyeweza kuwa mshauri wake, na hakuna mtu anayekuwa na haki ya kuweza kupanga njia fulani, lakini Mungu yeye alishakafanya mpango wake, naye anautimiza kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
n'a besoin d'établir une de route. Dieu a déjà fait ce plan pour la gloire de son nom. Il veillera lui-même à ce que nos soit purifiés
Naye atakuwa macho ili mioyo yetu iweze kusafishwa
de toute tradition et coutume, de tout mélange, puis sanctifié parole de vérité de Dieu l'a révélé pour avoir ensuite une moisson.
kutoka desturi zote na mitumikio yote na kutoka mchanganyiko yote, na kisha sasa tuweze kuwa tumetakaswa na neno la kweli na Roho wa Mungu ambaye aliyeifunua, ili baadaye aweze kuwa na mavuno iliyo safi.
Je ne veux pas anticiper sur
Sitaki kufanya haraka kuhusu yale ambayo inapaswa kuandikwa
cela a déjà été,
au ishaka andikwa, lakini muniache nikatilie.
mais permettez-moi d'insister. Lorsque Frère Branham dit dans la prédication que la pluie de l'arrière-saison n'est pas encore tombée, alors nous le croyons.
Wakati ndugu Branham anaposema katika mahubiri ya kwamba mvua ya mwisho haijanyesha, na hiyo sasa tunaiamini, na kwamba hakuna mtu katikati yetu anayeweza kutengeneza mvua.
Et qu'aucun d'entre nous ne peut faire la pluie. Dieu,
Tunaamini hiyo pia. Mungu ndiye anayeumba mawingu ya mvua kama vile nabii Zekaria anavyosema, na ni yeye ndiye anayeleta
comme le dit le prophète c'est lui qui fait venir la verse. Zacharie dit, j'ai déjà dit
mvua kwenye dunia hii. Zekaria 10 mstari wa kwanza.
que de parler des tonnerres une pluie
Nishaka kuzungumuza kwa miaka mingi ya kwamba kuzungumuza kuhusu ngurumo haiwezi kuleta hata mvua ya mafuriko, lakini haina maana kuweza kuleta akili au filosofia ya mambo na kuweza kujinganisha na mambo ya fulani hiyo, lakini hiyo ndio tunaongoja sisi, tunangoja uhakika wa kiungu.
les choses, mais il sait s'adapter, mais c'est de ce la pluie de la tombe
Mvua ya mwisho itanyesha, ni hiyo ni kitu ambacho kilichopangiliwa na Mungu, lakini mvua ya mwisho itazaa
convenue, mais la pluie de l'arrière produira les graines qui ont été.
mbegu ambazo zilizoweza kupandwa, na kama kuna mchango ndani ya moyo wako, mchango utatokea kwa wakati huo pia.
S'il y avait un mélange, un mélange sortira à ce moment aussi. S'il y avait de l'ivraie, il y aura.
Kama kuna magugu, kutatokea magugu.
S'il y avait du blé, il y aura
Kama kuna ngano, kutakuwa tu ngano.
ce qui sera trouvé dans notre cœur
Yale itakayokutaniwa ndani ya mioyo yetu kama vile mbegu kwa wakati huo, ndiyo itakayozaliwa au kukumalishwa na mvua ya mwisho,
par la pluie de l'arrière-saison.
mvua ya mwisho.
Et maintenant, je dis ici,
Na sasa nasema hapa
je suis jaloux avec un zèle l'épouse de l'agneau qui doit naître de la pure semence de la parole par le
sasa, nina wivu na bidii ya Mungu kwa ajili ya bibi harusi ambayo inapaswa kuzaliwa kupitia mbegu ya neno na Roho Mtakatifu.
Il est nécessaire que toute
Na ndiyo maana ni lazima sana ili mchanganyiko wote, kila desturi zote, kila maoni yote, yote ambayo inaweza kuwa iweze kutoshwa na hiyo na nguvu yote inayowezekana.
opinion, tout ce qui peut exister, éliminé, force possible. Alors un nouveau pourra être semé.
Na hapo sasa kipya kitaweza kulimwa, na kama vile nabii anavyosema, na hapo sasa hutapanda ndani ya miba au ndani ya pori, lakini utapanda kwenye udongo uliotengenezwa vizuri.
Et comme le dit également le prophète, alors on ne sèmera plus dans les épines des mais sur un sol. Jérémie 4, verset 3.
Katika Yeremia 4:3.
Que l'on pourrait résumer toute cette pensée.
Oh, ona jinsi tunaweza kusema kwa machache mawazo haya yote, na kama haitawezekana kwa ajili yetu hapa
Et ce n'est pas tout à fait possible de devant.
hapa mbele,
C'est là, ça c'est certainement pour chacun de nous.
hiyo ni kwa ajili ya kila mmoja katikati yetu kufanya hivyo kupitia Roho Mtakatifu,
L'Esprit. Comme est-il expliqué dans les sermons
kama vile inavyoelezwa katika mahubiri ya kwamba Bwana alikuwa mbegu halisi ya neno, na kisha baadaye yeye kama neno alijifanya kuwa mwili na akakaa pamoja nasi hapa duniani,
était la semence parole, et qu'ensuite, que parole est vécue et que nous étions en lui,
na kwamba tulikuwa ndani yake, na sasa tunaweza
que nous devons amener à lui.
kuchukuliwa kwake, tukiongozwa kwake, na ni kila wakati hilo neno moja na roho moja ambayo inayofanya mambo yote ndani ya wote.
Et que fois la même parole, le même en sur terre. Nous venons tous après Adam.
Sisi sote hapa duniani tunakuja kutoka Adamu, na kwa namna ya kiroho sisi sote tunatoka ndani ya Kristo.
Venir comme sur terre, nous venons de Christ.
Kama vile hapa duniani tulitoka kwa Adamu, na kwa namna ya kiroho tunapaswa kutoka kwa Kristo, na Kristo ndiye aliyekuwa chanzo ya maunabii yote yaliyotamkwa na manabii.
Et de toutes les prophéties prononcées les prophéties. Que sera alors l'église épouse à la fin?
Sasa kanisa bibi harusi litakuwa namna gani kwa mwisho?
Sera-t-elle une église divisée?
Litakuwa kanisa lililogawanyika katika makundi tofauti, likibishana juu ya maneno fulani,
Se disputant sur certains points, remplie de haine
likijaa uchuki katikati yao, au litakuwa kanisa la Mungu aliye hai, au litakuwa kanisa la Mungu aliye hai lililoweza kuzaliwa na kuwekwa uzima kupitia neno la Roho, na yote kulingana na andiko na kushuhudiwa ndani ya wakati huu.
ou une église du Dieu vivant? Une église du Dieu vivant, née de l'Esprit, par confirmation dans ce temps. C'était en fait le sens et le but du message.
Hiyo ndiyo kuwa lengo na sababu ya ujumbe wa wakati wa mwisho.
Mais, comme le faisaient les scribes
Lakini kama vile waandishi walivyofanya kwa wakati huo, walibishana kuhusu mambo fulani na walitamka maoni yao.
ils se sont disputés sur certains points et ont exprimé leurs opinions. La parole révélée de Dieu
Neno lililofunuliwa la Mungu kwa ajili ya wakati huu
libérée pour le marché religieux
halikuweza kutolewa kwa ajili ya soko ya kidhehebu ili kila mtu aweze kufanya yale inayompendeza.
qui lui plaît. La parole révélée de Dieu destinée aux
Lakini neno la Mungu lilitayarishwa kwa ajili ya wavulana na wasichana wa Mungu ili waweze kulipokea kama vile mbegu ndani ya mioyo yao, ili Mungu aweze
afin qu'ils la reçoivent comme une dans leur cœur pour que faire vivre, produire
kufanya kuwa hai na kuzalisha mbegu hiyo,
tout le reste n'est que distraction par rapport au véritable but
na ingine yote itakuwa tu ni kujisumbua kulingana na kweli ambazo Mungu alizojipangilia na sababu ambazo alizokuwa nazo mbele ya macho yake.
fixé qu'il avait, ce qui va se passer.
Mniamini, na hiyo ndio itakayofanyika.
Et je le crois, bien que je ne ferme nullement les yeux sur l'état des choses et que je ne rende nullement mes oreilles sourdes,
Na naiamini hata kama sifumbe macho juu ya hali ya sasa ya mambo, na kwamba sifanye masikio yangu kuwa kiziwi
comme si je ne voulais pas entendre.
kama vile sitaki kusikia.
Non, j'entends et je vois ce qui se passe.
Hapana, ninasikia na ninaona yote yanayofanyika, lakini yale ninayoamini ni yale ambayo Mungu aliyosema katika neno lake.
Mais ce que je crois, c'est que Dieu a Et si nous faisons tous la même chose,
Na kama tunafanya sisi sote hiyo kitu moja, yale sasa watu wanayosema na kufanya inaingia katika sikio moja na inatokea kwa sikio lingine, lakini yale ambayo Mungu aliyosema inaanguka ndani ya mioyo yetu, na tunalinda na tunaweka katika matendo neno lake
ce que les hommes disent et font entre dans une oreille et sort dans l'autre. Mais ce que Dieu a dit dans notre et nous gardons et mettons en pratique ça, comme l'a fait Marie.
kama vile Maria alivyofanya.
En effet, elle a reçu la parole.
Kwa hiyo alipokea neno la ahadi, na hivyo hivyo nasi tunapaswa kupokea neno la ahadi ya kiungu ili ligeuke kuwa uhakika wa kiungu ndani ya maisha yetu.
De la même manière, nous devons recevoir la parole pour qu'elle devienne une réalité dans vie. Dieu a appelé Abraham.
Mungu aliita Abrahamu, aliichagua, alimchagua akampatia ahadi, akaendelea pamoja na Isaka na Yakobo, na Israeli yote nzima iko mbele ya macho ya Mungu ni taifa lilochaguliwa mpaka leo.
Il a choisi, il lui a fait des promesses. Il a continué avec Isaac. Tout Israël, aux yeux de Dieu, le peuple jusqu'à tout cela parce que
Mpaka leo taifa lote la Israeli ni taifa la Mungu mbele ya macho yake mpaka sasa.
un seul homme. Et n'avons-nous pas lu cela dans le prophète Isaïe,
Na yote ambayo Mungu na wote ambao Mungu aliyechagua ni mtu mmoja.
à propos du Christ?
Tulisoma ikisemea kuhusu Kristo
N'avons-nous pas lu, n'avons-nous pas pu lire dans Éphésiens 1, verset 5?
Isaya, katika Isaya 42 mstari wa kwanza, yote ilikuwa ikilingana na Kristo. Na tukusoma katika Waefeso 1 mstari wa 5 ya kwamba alichagua mbele ya kuwekwa misingi ya dunia, na mapenzi makamilifu ya Mungu ilikuwa juu ya Kristo.
Dieu reposait. Et si nous sommes en lui,
Na kama sasa tuko ndani yake na yeye ndani yetu, na hapo sasa mapenzi makamilifu ya Mungu yatakuwa pia juu yako na juu yangu.
alors le bon plaisir de Dieu repose sur toi et sur moi. Et je dis ceci aujourd'hui.
Nasema hiki leo, wakati kuna mtu anayekuja kwa Yesu na kusema, "Oh, mwalimu mwema, namna gani Bwana
Quelqu'un vint à Jésus. Comment le Seigneur 10, verset 17,
aliweza kumfukuza?"
que Dieu, il a dû se
Marko 10 mstari wa 17. Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Na huyo mtu akaenda mbali.
peut-être qui
Alikuwa akijua kose Bwana alikuwa nani, naye alikuja akimzungumzia ya kwamba mwalimu mwema.
il est venu s'adressant à lui, bon maître. Et le Seigneur le congédie en disant, nul n'est bon.
Na Bwana akamuonya na kumwambia, hakuna mwema ila Mungu peke yake.
Il nous arrive d'établir des
Mara nyingi inatufikiaka kuweza kuweka mavipimo, na hapo kuna watu ambao
et alors il y a des gens qui on ne pourrait pas seulement s'adresser bon, on pourrait s'adresser par très bon.
hawezi tu kuzungumzia ya kwamba wema, na kisha unaweza kuambia kwamba wema sana, na hapo hakuna akose maoni, sivyo wapenzi?
N'est-ce pas, bien-aimé? Ce n'est pas ainsi que les choses se passent avec notre Dieu.
Lakini sio hivyo ndivyo mambo yanavyofanyika pamoja na Mungu wetu.
Veut s'approcher
Mtu ambaye anayetaka kumkaribia anakuja na moyo unaogunjama na roho ya unyenyekevu, akijua ya kwamba sisi hatustahili kuweza kumzungumzia, na pia hata hatustahili ya kwamba angeliweza kutushughulikia na kutuhurumia, lakini Mungu alifanya hivyo, nasi tunashukuru sana,
nous ne sommes pas parlé, et encore moins s'occuperait de nous en Dieu l'a fait et nous en sommes reconnaissants. Et nous en sommes reconnaissants.
na tunashukuru sana.
Les autres, Tara et Nahor,
Wengine Tara na Nahori walibaki wakikaa.
Dieu le Seigneur ne s'est pas adressé à eux pour eux, il n'y a aucune promesse.
Bwana Mungu hakuwazungumzia kwao, hakukuwa hata ahadi moja, hakukuwa hata mpango mmoja wa Mungu.
De Dieu,
Wapenzi, tunatambua uchaguzi ni nini ndani yake ayo yenyewe.
nous remarquons ce que l'élection en est. L'élection ne signifie pas appartenir à une
Uchaguzi haimaanishi ya kwamba unaweza kuwa
appelée par
mshirika wa kusanyiko fulani za ya kizehebu au ya kitawa, lakini uchaguzi maana yake inamaanisha kwamba kuitwa na Mungu yeye mwenyewe na kuingizwa katika njia kwa ajili ya lengo iliyo mbele yako.
le but de Dieu où il n'y a
Na kama vile Abrahamu alivyoamini mahali ambapo hakuwa hata kitu cha kuamini na kutumainia yale ambayo hauwezi hata kuwa na watu wa kuitumainia.
espéré là encore possible. Il croyait
Na sisi pia kwa neema ya Mungu tunaamini na tunatumainia, na kama vile mbegu ya Abrahamu na sisi tuliweza kuitwa na Mungu.
Abraham et que comme lui là aussi je peux tout mon cœur
Waroma 4:18. Na ninaweza kuiamini hiyo kwa moyo wangu wote na nafsi yangu yote.
en moi.
Mungu alifanya mambo mengi mema ndani yangu, na wakati ninapoyawazia mnafikaka mara nyingi kama vile huko Norvege,
Pense réalise de temps en temps en Norvège où le soleil se couche,
mahali ambapo jua inazimika saa 6 za usiku
que les gens ne veulent pas dormir
na watu hawataki kusinzia.
après une réunion.
Na baadaye hapo hapo nyuma ya makusanyiko waliniita na kuniambia, ndugu Frank, tuambie yale Mungu aliyofanya ndani ya maisha yako.
Appelé, ils m'ont dit, frère Frank, raconte-nous ce que Dieu a fait ta vie. Et ce que je vous dis
Na ni yale ninawaambia,
est rassemblé là serait effectivement un petit livre.
yale inayokusanyishwa huko inaweza, yale inayokusanyishwa huko inaweza kufanya kitabu kidogo.
On reçoit même quand on passe
Na unaweza kushangazwa wakati unapowazia hayo.
Qui
Miaka 30 ya yote ambayo inapaswa kukamatika kwenye kanda, mazoezi pamoja na Mungu,
des conduites de Dieu, préservation de Dieu,
miongozo ya Mungu, kulindwa kwa Mungu, milango iliyofunguliwa.
pas fait Dieu.
Kitu gani Mungu hakufanya?
Et en fait, je suis resté assis jusqu'à plus de minuit.
Na ijapokuwa niliendelea kubaki huko nikikaa mpaka saa 6 za usiku, na nilikuwa nikisema habari hizo, na hakuna mtu aliyetaka kurudi nyumbani kwake.
L'histoire voulait partir.
Na kuna andiko ya Biblia inayosema kwamba kujeni niwaambie yale ambayo Mungu aliyofanya mema na makubwa kwa ajili yangu.
16.
Zaburi 66 mstari 16. Wakati watu wanapoiwazia
Et dit, Seigneur, fais-moi voir un jour
na kusema, Bwana, nionyeshe siku moja yale ambayo uliyofanya.
ce que...
Oh, nawaambia
Oh, je vous le dis, il se passe quelque chose.
kunafanyika kitu fulani, na sio tu mahabari, lakini mazoezi ya kweli pamoja na Mungu, mambo ambayo yatakayosimama mbele ya hukumu ya Bwana.
Et pas seulement des histoires, mais des vraies expériences. Des choses qui tiennent quelque chose de merveilleux que Dieu a fait dans ta vie,
Kitu fulani cha ajabu. Ni kitu gani Mungu alifanya ndani ya maisha yako?
de nos vies.
Alifanya nini ndani ya maisha yetu sisi sote?
Compositeur chante
Kuna mwimba nyimbo anayeimba ya kwamba hesabu mema ambayo Mungu aliyokutendea,
que cela se rencontre dans ta vie,
na hayo yakutanane na wewe katika maisha yako juu ya njia yako.
et tu verras
Hesabu hayo na utaona wakati utakapoanza kuyazungumzia wengine, hata pia kuyaandika.
à en parler aux autres, à l'écrire. Même les frères et sœurs, pourquoi n'écris
Na kisha sasa wandugu na wadada walisema, sasa kwa nini huandikaki haya yote
une fois? Ce serait un renforcement de la foi pour beaucoup.
mara moja? Inaweza kuwa kuwekwa nguvu kwa imani kwa ajili ya wengi. Na hapo sasa niweza kuwajibu ya kwamba ndugu na dada, ninangoja ili Mungu aweze kufanya tena zaidi ya hiyo akose.
J'attends que est-il alors plus besoin d'écrire?
Na hapo sasa sitakuwa na hitaji ya kuweza kuandika, kwa maana Mungu yale atakayofanya itakuwa tena kubwa na ya utukufu kuliko yale ambayo alishakafanya, kwa maana alishakafanya hiyo.
Peut-être déjà fait. Nous chantons Seigneur,
Na wakati unapoimba Bwana ulifanya mambo makubwa kwa ajili yetu hapa,
grande chose Alors c'est vrai, pas seulement des mots, Dieu qui est
na hiyo ni kweli, na sio tu maneno, lakini ni Mungu ndiye aliye nyuma ya yote aliyofanya,
et rien que les préservations et les
na hakuna kingine ila kulindwa na miongozo ya Mungu, na zaidi tena ufunuo wa neno na wa Roho na sauti ya kusikilikana ya Bwana.
révélations de la parole, l'esprit, la voix audible du Seigneur. Dieu a fait
Iwe yoyote inayofanyika, Mungu alifanya mambo makubwa na ya utukufu, nasi tunashukuru na tunafurahi kwa ajili ya hiyo.
chose. Nous en réjouissons. Imaginez les gens qui se flottent les mains
Wazia, kuna watu ambao wanao sirita mikono wakati kuna mtu aliye katika hali mbaya, wakati mtu anapopigwa na kitu fulani, kama Mungu amempiga, na kama sio,
va mal. Frappé par le destin, soi-même frappé, Dieu n'a pas frappé. Dieu qui a frappé. C'est le jugement de Dieu qui est venu sur eux. On a toujours ainsi une double mesure.
kama unapigwa sio Mungu aliyepiga, lakini unaweza kuwa hivyo siku moja moja kuko kwa mkono wa kuume na wengine kwa mkono wa kushoto.
Gauche, une fois comme ça, en arrière, et
Unapima na kipimo chako, moja mbele moja nyuma, lakini hiyo yote unapaswa kuisahau. Nawaambia,
nous avons aussi constaté
nasi tuliweza kutambua namna gani mambo yanafanyika katikati ya wanadamu, yale inayotuhusu sisi wenyewe na wale walio karibu yetu, hatusemaki neno hata moja juu yao, na wale ambao hawako karibu na sisi tunawazungumzia
concerne et ceux qui proches, pas un mot sur eux. De nous, comme le disait mon père, de la nuque jusqu'au talon.
kama vile baba yangu alipokuwa akisema ya kwamba kutoka shingo mpaka kwenye mguu tunaizungumzia au tunaipinga.
Et qu'est-ce que personne
Lakini Mungu alitoa nini?
il a fait et de rien d'autre.
Alitoa mambo mema,
Bavardage vide et ne
lakini yote haina maana yote. Lakini hiyo maneno maneno ya watu haiwezi hata kusaidia hata kujenga, lakini hayo maneno maneno ya kusema wengine inaweza tu kubomoa wengine.
c'est
Inaandikwa huko katika Waefeso 4:29, na hiyo ndio andiko linasema, moyo mpendwa, Mungu alifanya nini kwa ajili yako? Unaweza kusema nini?
parler mais
Ni kitu gani za kuzungumzia? Na sio mahabari, lakini mazoezi ya kweli pamoja na Mungu. Ninakubalishwa ya kwamba tumeletwa katika kugeuzwa, kubadilishwa na Mungu,
que nous sommes amenés à un à Une marche avec Dieu,
Kuletwa katika msafari moja pamoja na Mungu, uhusiano na Mungu.
communion avec Dieu. Si je dis cela ici, ce n'est pas par légèreté, mais j'ai eu la connexion directe et la communion avec Dieu
Na kama nasema hiyo hapa, si kwa kusema tu, lakini kwa ushirika pamoja na Mungu kwa namna ambayo isiyoweza kusimamishwa au kukatika katika miaka mingi.
d'une manière ininterrompue de nombreuses années. Et vous pouvez vous imaginer que depuis ce jour où cet événement de mal
Na mnaweza kuwazia ya kwamba tangu siku hiyo, wakati hiyo kitendo kilichofanyika,
à tout reprendre en main.
niweza kuwa na shida ya kuweza kushika mambo yote katika mkono.
Et parfois, je trompe certainement Dieu quand je dis Seigneur, tu t'es retiré.
Na mara nyingi ninadanganya Mungu wakati naposema Bwana, ushakaenda, uliondoka.
Et pourtant, je sais au plus profond,
Na ijapokuwa ninajua katika kilindi cha moyo wangu ya kwamba huyo Mungu mmoja,
si Dieu se retirait
kama Mungu mmoja anaweza kutoka kwa muda mfupi, na kama hatuwezi kusikia uwepo wake kama iliko karibu yetu na kwa namna isiyoweza kukatika, lakini yeye anabaki kuwa mwaminifu kwa neno lake.
et que nous ne sentons pas sa présence ininterrompue, il reste néanmoins fidèle à sa parole. Je n'abandonnerai pas et je ne te manquerai.
Nisita kuacha na sita kukosa kwako.
Deutéronome 31, verset 6 et
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6.
Ésaïe 7, même si
Na kuna pia neno linalosema kwamba Isaya 54 mstari wa 7, hata kama naweza kuficha uso wangu kwako kwa muda mfupi, lakini tarudi tena kwako kwa upendo wa milele na rehema ya milele.
je reviendrai vers toi pour l'éternel et une miséricorde. Tout doit servir
Lakini Mungu anajua yote itakuwa na faida gani, na yote itakuwa ya sifa na utukufu wa jina lake.
pour la louange de la louange de son nom. La seule différence,
Tofauti moja akose inaweza kuwa kwa
certains et certains autres sera celle-ci.
na itakuwa kose kwa wengine, itakuwa ni hii: wamoja watakuwa wa haki na wengine hawatakuwa wa haki, na wengine wajifanyia kuwa na maoni yao binafsi.
Et d'autres ne et seront une chose qui pourrait m'arriver, qui même ne pas je ne veux pas que cela m'arrive de faire des illusions.
Na kitu moja kinaweza kunifikia au hapana, lakini Mungu anilinde. Sitaki mambo hayo yanifikie ya kuiweza kunifanyizia maoni yangu.
Si j'ai alors si je sens dans mon cœur, je laisse
Na kama ninaweza kusikia ya kwamba ninataka kusifu, naweza kusifu. Na kama nasikia huzuni ndani ya moyo wangu, ninaweza kuacha hiyo hitaji iweze kukamata nguvu zake kama vile inavyoonekana.
le déçu un peu présent. Mais je dis toujours une chose aux gens, un frère bien-aimé me l'a demandé, il a dit, je ne sais pas chose, je ne sais pas grande chose, mais je peux imaginer certaines choses par lesquelles tu dois passer.
Lakini ninasema kitu moja siku zote kwa watu. Ndugu mmoja mpendwa aliniuliza, ndugu, sijui mambo mengi, lakini naweza tu kuwazia mambo fulani ambayo naweza kupita ndani.
Comment as-tu pu tenir jusqu'à aujourd'hui?
Namna gani uliweza kusimama imara mpaka sasa?
Je lui ai répondu, il y a quelqu'un qui me tient.
Niweza kumjibu, ndugu yangu, kuna mtu mmoja anayenishika,
Mais le secret, c'est ça.
na hiyo ndiyo siri.
Je sais nager.
Ninajua ogelea maji,
Je monte, je descends avec les vagues,
ninapanda na ninashuka na hiyo mazoruba, lakini sizami.
je ne coule pas. Et c'est ça la différence.
Na hiyo ndiyo tofauti.
On est à la merci de
Mara nyingi unakuwaka katika mazoruba na hauwezi kuizuiza, hauwezi kuibadilisha.
l'arrêter, on ne peut pas le changer. On est menace.
Huko kama vile Yona,
On coule, jeté par-dessus bord,
unashuka, unatupwa ngambo na ngambo, na kisha kunakuja
le déluge, immergé. Mais que Dieu a toute une issue, même si on est jeté par-dessus bord,
gharika, unamezwa. Na hata kama unaweza kuchukuliwa huko na huko, hata kama unaweza kuchukuliwa huko na huko, lakini hauwezi kumezwa.
attendre.
Lakini watu hawezi kuelewa hiyo. Lakini Mungu wa Yona na Mungu wa Musa ni Mungu wangu na ni Mungu wako.
Appelé à sortir, il nous a sorti, il nous a sorti, et il nous a donné des promesses.
Naye alituita kutoka, alitutoa, alituchagua, alitupatia ahadi, na tutaona ahadi hizo zikitimilika kwa neema,
Et nous verrons par la grâce. Par la grâce.
kwa neema.
Je souhaite tous
Ninahitaji ili sisi sote tuweze kuwekwa nguvu ndani ya imani yetu, na ili tuweze kufanya tena zaidi, tutumainie Bwana kuliko jinsi tulivyofanya mpaka sasa.
foi que fassions encore plus fait jusqu'à Il est notre Dieu.
Yeye ni Mungu wetu,
Il fasse ce qui lui plaît,
afanye yale inayompendeza, iwe aweze kuwa safi, aweze kuwa takatifu, aweze kuwa mtakatifu na wa haki katika yote anayofanya, kwa maana yeye ni mtakatifu na mwenye haki katika yote anayofanya.
juste dans ce qu'il fait, juste dans ce qu'il
Amina.
Père céleste,
Tusimame na tuombe. Baba uliye mbinguni, ninakushukuru kwa moyo wote
je te remercie pour ta sainte et précieuse parole.
kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Dieu fidèle,
Mungu mwaminifu,
comme je l'ai lu dans le livre
kama vile nimesoma katika kitabu cha Wayahudi, Wale wote wanaoomba, wote wanaoomba waliotoka katika uzao wa Abrahamu, wakati waliposimama mbele ya uso wako,
tous ceux qui prient postérité d'Abraham, présentés devant ta face, ils ont fait mention de ce que tu as fait
walitamka yale uliyokuwa umefanya tangu siku za Abrahamu.
jour d'Abraham. Ils ont rappelé que tu l'avais choisi.
Walikumbuka ya kwamba ulikuwa umewachagua na kwamba ulikuwa pamoja naye,
Et devant toi dans leur prière,
na waliweza kuleta mbele yako maombi makubwa,
accompli parmi ton
walileta mbele yako ndani ya maombi mambo makubwa ambayo uliofanya pamoja naye, na wewe ukaiwajulisha umungu.
Dieu, fidèle Seigneur, lorsque nous parcourons aujourd'hui l'Ancien et le Nouveau
Bwana mwaminifu, leo wakati tunapoingia katika Agano la Kale na Agano Jipya, tunaona nyayo zako, mikono yako iliyobarikiwa,
empreinte, tes mains bénies, ton action, tes paroles,
kitendo chako, maneno yako,
ton travail,
kazi yako, rehema yako, upendo wako,
ton amour, ta sollicitude, ton soutien.
uzuri wako, msaada wako.
Nous voyons tout. Dieu fidèle dans le ciel, non pas une réserve, mais un souvenir.
Tunaona yote. Mungu mwaminifu katika mbingu, hatuione tu kama vile kitu fulani cha kuwatazama, lakini kama vile kumbukumbu yetu, nasi tunaishikamana nayo na tunasema, Mungu mwaminifu, wewe ni yule yule tena leo.
Tu as cause de ton peuple t'est en effet confiée. Et c'est ainsi que nous
Kazi ya taifa lako inapewa kwako, na ni hivyo ndivyo tunakuja mbele ya uso wako takatifu.
maintenant pour nous
Fanya basi kwa ajili yetu yale ambayo uliyofanya wakati wa zamani kwa ajili ya taifa lako.
ton la sortie d'Égypte, le retour de Babylone,
Kutoka Misri, kurudi kutoka Babiloni,
la préservation, la conservation, la sollicitude.
kulindwa, kulindwa, uzuri, msaada.
Seigneur, nous pourrions énumérer beaucoup de choses.
Bwana, tunaweza kusema mambo mengi.
Fidèle Maître, tu
Mwalimu mwaminifu, ulifanya tena mambo makubwa na ya utukufu katika Agano Jipya.
as également fait de grandes en tant que ressuscité
Wewe kama vile uliyefufuka ukajionyesha kama uliye hai kwa wanafunzi wako katika siku 40 na usiku 40, na ukawazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu, ukawapatia maagizo, ukawapa masharti, ukawapatia makazi kupitia Roho Mtakatifu.
tes disciples pendant Dieu, des missions par le Saint-Esprit,
Haleluya!
tu es le même.
Wewe ni yule yule.
Amen.
Amina.